Jiuliza hivi ni vipi kimetendeka? Labda nielezee process nzima nilipoanza kuja hapa.
Ndio.
Hapo walianza kuja maanti zangu. Walipokuwa wanakuja hapa wanapita nyumbani wakawa wanatueleza habari za hapa. Sasa kutokea sisi tumetoka A huko huko B, sasa tukua hatuelewi elewi. Sasa kila siku wanaona Jumanne, Alhamisi, Jumapili. Nikawa sasa sielewi, naambiaje hao ndo wale wale sasa, kila siku kanisani, kila siku kanisani.
Wale wanaotuganili. Ndio.
Siku moja sasa, kila siku wakija kanisani wanapita nyumbani. Siku moja wakapita nyumbani, wakaanza kutania kwamba nguo za kiume nazo ni gharama. Nikamwambia kwani kuna nini? Ambapo atajifungua mtoto wa kiume. Kutokana na sista yangu alikuwa ameshaelewa haya mambo ya urokole, akaniambia je, nenda bana nawe labda ya huko huko yatavumbuliwa huko. Hiyo siku hata siku sita nikaanza kumuuliza, kwa hiyo lini ibada? Akaniambia Alhamisi. Tukaja hiyo siku nakuja njiani, najiuliza sasa leo sijawahi kwenda makanisa ya kirokole, leo itakuwaje?
Sio ya kilokole, ya kiroho.
Ya kiroho.
Sawa.
Sasa kitu kilichokuja kunishangaza, mimi nilikuwa na matatizo ya kichwa na macho, alafu mwili wangu ulikuwa mzito. Ile siku naanza kukanyaga hapa, mazingira tu ndo yaliniponyesha, kichwa kikaacha kuuma na macho ya sijaombewa.
Yaani hapo hujaombewa.
Nafika kanisani nikaona mama anaingia, mimi kwa sijajua kama ndio huyo mama. Nikaanza kusema huyu dada yuko smart sana.
Ehe.
Anashughulika na vyombo. Nikaanza kusema hili kanisa kwa wao dada ndo anashughulika na vyombo, yuko busy tu yuko. Sasa mimi mwenyewe nilikuwa yani sijielewi, nikakaa hapo. Mama alinibariki kwa kuimba na sauti nzuri ya kumshawishi mtu. Sasa ulipoingia kanisani mimi nikawa nimekaa tu, ulipokuwa unahubiri hata yani alikuwa anaingilia huku yanapita huku. Nimekaa na relax sasa. Muda huo sasa nina ujauzito, kitu kilichokuja kunishangaza, sikio langu lilikuwa na tatizo. Yaani kama kuna nzi, kuna muda naingia nasikia nzi ananivuruga, muda linaacha. Sasa nilipoingia tu kanisani na penye hujaniombea likakata. Narudi ndio sasa nikawa najiuliza ni nini?
Nze akaondoka.
Ni nini mbona nimeingia tu kanisani nikapona hata baba hajaniombea. Ulipomaliza
Labda nikwambie kitu mwanangu hapa hapo. Mimi sio mponyaji. Ila hapa kuna zaidi ya hospitali. Malaika wakati wote wako busy hapa kuangalia nani aponyo kabla. Endelea.
sasa ulipoingia tu yani mwenyewe nilikuwa sijui, uliponitolea unabii wenyewe ulikuwa ni kweli. Nimekaa
Ulikuwa unabii gani?
mtoto nilitakiwa nifanyiwe operation. Ina maana mtoto alikuwa amekaa sijui ni upande hivi, ina maana mguu hapa kichwa hapa.
Na ndivyo hivyo ilivyokuwa.
Na ndivyo ilivyokuwa, nilikuwa nikikaa nyumbani nanyosha mguu hivi nashangaza. Ulipoingia kanisani ukaniambia hivyo. Ukaniwekea mkono. Sasa mimi muda huo naingia kanisani nasema sasa leo sasa ya ukoo yote yanakuja kutolewa. Sijui uliona rohoni kwamba ninaomba hivyo. Ukasema mbona nataka kuombea lakini roho ina sita. Nikasema basi nikanyamaza. Tukawa tunaenda nyumbani nikasema hata hawajaniombea. Sasa anti yangu akaniambia ukiwa unaendelea kusali ndio utakuwa unafanyaje, unafunguliwa. Ukaingia ukaniwekea tu mkono. Uliponiwekea tu mkono mtoto tu akashtuka. Ina maana alikuwa yani kucheza kwake ilikuwa ni kwa wasiwasi. Nikasema mbona ameniwekea tu mkono, naona mtoto.
Mtoto akaanza kucheza.
Ndio, tokea hiyo siku mtoto akaanza kucheza vizuri.
Umeona? Mtoto katika hali ya kufa baada ya kuweka mkono, sio mkono huu, ule wa kiroho na usema. Mungu akaweka uhai, mtoto akapata spidi.
Ndio.
Ehe.
Na mwili wangu ulikuwa mzito, ina maana ulikuwa mzito. Nikasema kumbe mama wajawazito ndivyo waga anakuwaga hivi wazito.
Ulikuwa una zaidi ya huu uzito.
Ndio, ulivyoniwekea tu mkono nikaanza kusikia ule uzito wa nini wa mtoto. Ikaisha, nikajifungua salama. Baada ya kujifungua salama, mtoto akawa anashtuka usiku wa manane, anapiga makelele, anapiga makelele. Sasa ile kabla ya 40 na karibia kuisha, nikaota kuna watu wakaingia ndani, wakanifuata, wakaniamsha, wakanipeleka chumbani kwa sister. Baadaye hapo mtoto akashtuka tena akapiga kelele. Ilipoisha
Sinawaambiaga, ukiona mtoto anapiga makelele usiku, amka, anaona. Uwezo wa mtoto kuacha kuona unanyang'anywa baada ya kujua kuongea. Mpaka aanze kutaka kutafuta yeye mwenyewe. Endelea.
nilivyokuja hapa ukamshika tumbo na mikono. Nikasema baba, mbona akamshika tumbo na mikono? Na ndivyo alivyokuwa anapiga kelele, na kuta kaweka mkono kifuani ameshika anapiga kelele. Ukamwekea mkono na mimi ukaniombea. Tokea hiyo siku sijawahi kuota tena.
Hawajawahi kunisumbua watu watatu. Sasa ndio hiyo juzi tena wamerudi baba, wananiambia nisikuite nabii, wakanikaba, wakaniambia kwa nini unamuita nabii?
Wanataka uniiteje?
Mtumishi.
Ili upoteze baraka zako. Si niwaambia the way.